Na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ametoa ufafanuzi kuhusu mfumo wa kujiunga na masomo ya elimu ya juu baada ya kuenea kwa taarifa za upotoshaji kuhusu mchakato wa kujiunga na masomo hayo. Akizungumza katika mahojiano maalum na TBC jijini Dar es Salaam, Mhandisi Manyanya amesema kuwa utaratibu unaotambulika kwa sasa ni mfumo kuanzia darasa la saba hadi kidato cha sita na hatimaye chuo kikuu, na wa pili ni ule wa kuanzia kidato cha nne, cheti, diploma na baadaye mwanafunzi kujiunga na masomo ya chuo kikuu kwa vyuo pekee vinavyotambulika na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE.
Kila ngazi imetambulishwa kuwianishwa na ule mfumo mwingine. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu alimaliza kidato cha nne, hapo amemaliza wote, lakini katika kidato cha nne anaenda kuchukua cheti, basi kile cheti kinawianishwa pia na ngazi ya kidato cha sita, hivyo hivyo mpaka anafika chuo kikuu. Lakini vile vile hata katika level ya darasa la saba, kuna mwingine anamaliza tu darasa la saba, baada ya kumaliza darasa la saba anaenda kwenye mafunzo maalum. Kwa mfano hawa watu wanaopita kwenda VETA, anajifunza ujuzi, lakini hapo hapo anatambulishwa masomo fulani fulani, anafaulu. Akitoka hapo, kama amefaulu vizuri, anaweza akaendelea akajiunga pia na cheti, anatoka hapo ataendelea, lakini zile ngazi zimepangwa mahususi zikiwianishwa na ule mfumo wa kidato cha nne, sita mpaka chuo kikuu.
Kuhusu